Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko bado maa silsila Dini Hayati na fadhila ya shahri Shaaban. Siku moja mwanaume mmoja na mkewe wanihama nyumba mpya. Usubuhi na wao wako wanakula breakfast. Mwanamke kakaa anatizama katika dirisha inayo glass fa beni yao bustani yeye na jirani yake, na jirani alikuwa kaweka nguo, alikuwa anakashanika nguo zake. Mwanamke akasema huyu jirani labda anatumia sabuni ya kuoshea rahisi sana, ndio hivi nguo zao zinaonekana hazijasafishika vizuri. Na kila mara wakikaa, zikipita siku, kila mara wakikaa hivyo hivyo, akiona nguo za jirani zimeanikwa anasema vile vile, anaweka laumu kwa yule jirani. Baada ya mwezi, siku moja kaamka akasema anamwambia mume wake, huyu jirani naonesha kajua nasafisha nguo, namuona sasa labda kabadilisha sabuni, naona nguo zake ziko safi. Mume wake akamwambia, mpenzi wangu, mimi leo naamka mapema, kitu cha kwanza nikakifanya nikasafisha glasi ya dirisha yetu. Subhanallah, ile wewe unaitizama hii story labda inaweza kuwa imetokea au haijatokea, lakini shahid, sisi daima tunaona kitu kama sisi tunavyokiona. Yani daima mtu yeye kama muongo anaona yule mtu anasema ukweli muoga, kama mtu mwizi anataka watu wote wawe wizi. Na daima yule mtu anaangalia, anatizama aibu za watu, anasahau aibu yake. Hata wanasema inno siku moja alikuwa mfalme katoka, anatizama watu wake, ikaingia mba ndani ya mguu wake. Akamwomba waziri wake inno aweke ardhi yote mashariki na magharibi ngozi. Fa waziri wake alikuwa na hikma, akamwambia badala tuweke ardhi yote mashariki na magharibi ngozi, bora tukuwekee ile ngozi katika mguu wako. Ndio hivyo wanasema ikawa inikuwa viatu. Kwa hiyo rahisi ujibadilishe nafsi yako, lakini sio rahisi ubadilishe dunia. Subhanallah. Kwa hii story sababu yake nini kuhusu fadhila ya shahri ya Shaaban? Kwanza, daiman ulama wanasema vitu vinatokea katika ile shahr, vikiwa vitu vikubwa inakuwa fadhila ile shahr kikubwa. Shahr Shaaban inatokea vitu vingi. Katika vitu vilivyotokea katika shahri ya Shaaban, kubadilisha qibla kutoka nyumba ya Bait al-Maqdis ila al-Kaaba al-Musharafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika al-Madina Munawwara kasali takriban miezi 16 au 17 uso wake ila msikiti wa Bait al-Maqdis, na alikuwa daima anatizama katika samaa, anaomba Allah subhanahu wa ta'ala ambadilishie qibla iwe nyumba ya al-Kaaba Musharafa. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha al-ayat al-karima, qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-harami wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Na ikashuka tahwil al-qibla. Wanasema iliposhuka hadhihi al-aya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wanasali salat adh-dhuhr, wakasali rakaa mbili za mwanzo uso wao ila al-Masjid al-Aqsa, na rakaa mbili zile zingine uso wao ila al-Masjid al-Haram, na ile pahali walikuwa wanasali ikaitwa Masjid al-Qiblatain. Pia ilitokea haditha makafiri katika Makka. Sayyidina Anas anasema walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inu awaoneshe aya kwa sababu kama yeye kweli nabii. Akawaonesha inu mwezi unikatika mbili, hata inu wakaona jabali ya Hira beni yao, wakasema Muhammad katuwekea uchawi. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha al-aya iqtarabat as-saa wanshaqa al-qamar. Na pia wanisema kama ilishuka al-aya al-karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Na pia wanasema innu inishuka Allah subhanahu wa ta'ala ndo kawajalia Waislamu faridha ya zaka na faridha ya shahri Ramadhani ya kufunga. Na hii shahri ya Shaaban, shahri a'mal Allah subhanahu, amal zetu zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An Usama ibn Zaid radhiallahu an kasema, nimwambia ya Rasulullah, nakuona haujafunga mwezi sana kama unavyofunga mwezi huu, kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu, hii mwezi watu wengi wanaghafilika katika huu mwezi, inikaa baina ya Rajab na Ramadhan, na hii mwezi huwa shahr turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Yani huu mwezi zinapanda amal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi napenda amali yangu ipande na mimi nafunga. Taban kupanda amal za bani Adam kuna hii ya mwaka, kuna ya wiki. Amali yako inapanda katika wiki, siku ya al-ithnain na al-khamis, siku ya Jumatatu na al-Khamis. Na kuna amali inapanda ya mwaka ili huwa katika mwezi wa Shaaban. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye alim kwa ibadu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Lakini Allah akipandisha amali yako anaonyesha almalaika juu kwa sababu tashrif kwako wewe na takrim na ta'dhim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha vipi anawapenda wa ibadul mu'minin. Subhanallah, siku moja kaja mwanaume kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu akamuuliza katika al-aya al-karima, fama bakat alayhim as-samaa wal ardu wama kanu mundarin. Akauliza akasema, vipi sama inalia kwetu na ardhi inalia? Akasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas innu kila mtu anayo milango miwili, mlango uko katika samaa, inashuka riziki yake na inapanda amali yake. Famu'min akifa unafungika ule mlango ule uko katika sama, ilikuwa inapanda amali yake na inashuka riziki yake, fainalia ule mlango. Na ardhi ile pahali alikuwa anasali na anamwomba Allah na anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, anamudhkur, inalia ile pahali. Tayeb, hii shahr pia wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anaqaddir rizq. Subhanallah, shahr Allah subhanahu wa ta'ala anaandika riziki, anaandika umri, maana zote zishaandikwa fi al-ajal, hata inaitwa shahr al-qisma kwa sababu inakuwa fiha al-arzaq, lakini rizq, kuna riziki ile inaonekana am na rizq dhahir, na ndani yake kuna siku laila adhima, laila mubaraka, ile hiya lailatu nisf min Shaaban, katikati ya Shaaban ile usiku wa 15 inakuwa inayo pahali pakubwa. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawaghfiria watu wengi sana katika hii siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana anafunga hii mwezi. Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga mpaka tunadhania hata futuru, na anafuturu hata tunadhania hafungi, na sijamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakamilisha mwezi mzima ila Ramadhan, na sijamuona anafunga sana kama yuko katika mwezi wa Shaaban. Tayib, jina la Shaaban, wanasema Shaaban ile njia inakuwa kheri, inatoka kheri. Na Waarabu walikuwa wanaita Shaaban laano walikuwa wanaenda katika shuab kuchukua, wanaomba maji. Na Shaaban wanasema iko kheri, imekaa bain ya Rajab mwezi Muharram, mwezi Allah subhanahu wa ta'ala kaweka katika mwezi Muharram. Ukifanya madhambi yanakuwa makubwa, na ukifanya vitu vizuri pia vina dhaif. Na Ramadhan al-Mubarak. Hadithi ya Sayyidina Usama ibn Zaid radhiallahu anhu anasema, namwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijakuona unafunga mwezi kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, hii mwezi watu wanaghafilika, iko baina ya Rajab na Ramadhan, na huu mwezi Amali zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi napenda ipande amali yangu na mimi nafunga. Subhanallah, Shaaban, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema litadhim Ramadan, tunajitayarisha na tunaadhim mwezi wa Ramadhan. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sayyida Aisha anasema Shaabanu shahri, Shaaban mwezi wangu, na Ramadhan shahrullah, Ramadhani shahri ya Allah. Shaaban almutahhir, Shaaban inasafisha, na Ramadhan ina mukaffir, inafuta madhambi. Katika amal zinatakiwa katika hii mwezi, kitu cha kwanza tuniona kufunga. Subhanallah, na nazungumzia kuhusu kufunga vipi no vizuri bani Adam afunge. Tayeb, nikashangaa mimi kwa nini kufunga, lesh bizat ufunge katika shahar ya Shaaban, ibada hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazidisha sana katika huu mwezi wa Shaaban kufunga. Sayyida Aisha anasema inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana anapenda kufunga katika mwezi ya Shaaban. Tab, kwa nini? Wanasema kwa sababu kuipa adabu hii nafsi. Subhanallah, ukiwa mtu unafunga unakuwa unaiogopea saumu yako, unafanya mambo mengi kheri, hauzungumzi mambo mabaya, unajaribu. Kwa hiyo unaipa hii nafsi yako, unaipa adabu na unaitayarisha kwa kuipokea mwezi wa Ramadhan. Subhanallah, na pia kuna hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema asiyamu junna. Junna yani kama ukuta, saumu kama ukuta baina yako na maasi, na inakuwa kinga. Yani بالضبط الصيام junna yani kinga, siyam inakukinga na kufanya vitu mabaya. Na pia lazima ufanye amali nyingi salih, kwa sababu hii mwezi unapanda subhanallah amal عند Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema napenda amali yangu ipande na mimi nafunga. Tayib, hii kwa nini ile story ya mwanzo mimi nakuhadithieni? Kwa sababu ujibadilishe, ubadilike, mwanze kubadilika katika Ramadhan, katika Shaaban. Ubadilike, hamna kitu unakibadilisha katika hii, unaanza kujitayarisha kama uanze kujitayarisha moyo wako. Moyo wa bani Adam ukiwa msafi, unasafisha kila kitu, kibri, hasad, chuki, mambo mengi mabaya, mwaka mzima tunaweka. Unakuwa sana ukianza kusafisha katika mwezi na kufunga na kufanya amal salih, inasaidia sana kusafisha huu mwezi moyo, kwa sababu kama unaingia na shahar ya Ramadhan na moyo wako unijaa ubaya, unijaa ugomvi, unijaa chuki, unijaa hasad, subhanallah, hautaweza kufika ittaqwa la'allakum tattaqun. Kwa kitu cha kwanza lazima nisafishe, niangalie moyo wangu, nianze kuitayarisha huyu moyo ashan upokee mwezi wa kheri. Tab, vipi nitatayarisha huu mwezi? Subhanallah, moyo wangu nitayarishe vitu vitatu. An asila man qata'ani, yule mtu na hanijali, hayuko na mimi, baina yangu mimi na yeye undugu na urehim, nijaribu nirudishe relation. Wanatia man haramani, na yule mtu hanipi nimpe. Wanafu man dhalamani, na nisameh. Hamna kitu kama kusameh. Subhanallah, kuna watu wanaingia mwezi wa Ramadhan na yeye kashafeli. Ya Latif, kwa nini? Kwa sababu ikiingia tarehe 15 Ramadhan ile hiya lailat nisf min Shaaban, na wewe unagombana na watu, una mashakil na watu, subhanallah, ushafeli. Laana Allah subhanahu wa ta'ala hatakughufiria, na itakuja Lailatul Qadr hataghufiria, wewe moyo wako hauko msafi. Lazima nisafishe moyo wangu na niuangalie huyu moyo uingie Ramadhan. Na masahaba na salafi salih walikuwa wanasema haingii Ramadhan ila sisi moyo zetu wote safi kwa wenzetu. Kwa hiyo nitizame moyo wangu vizuri, hiyo kitu muhimu sana kabla sijapokea mwezi wa Ramadhan. Kitu kingine nisome Quran sana. Katika amal ya kusoma Quran sana, Walikuwa salaf, masahaba na tabi'in sana wanasoma Quran, hata ukaitwa huu mwezi. Anasema Salamatu ibn Kuhail rahmatullahi alayhi, anasema walikuwa wanasema mwezi wa Shaaban mwezi wa alqura, wale wanasoma. Na alikuwa Habib ibn Thabit ikiingia Shaaban anasema huu mwezi wa alqura, wale wanasoma Qurani. Na alikuwa Amr ibn Qais al-Mulai ikiingia Shaaban anafunga duka yake, anakaa anasoma al-Quran. Subhanallah, kitu muhimu hii ni na pia na katika huu mwezi nisafishe nyumba yangu, nitoe vitu vingi kama vinahitajia sadaka. We hauna haja navyo, lakini wengine wana haja navyo, kama furniture, kama nguo, kama vitu vingi vinajaa katika nyumba. Safisha, uwe mwepesi. Inaingia Ramadhani mwepesi katika moyo na mwepesi katika nyumba na pahali na mambo mengi. Na subhanallah, Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi anasema hadhari hadhari kwa vitu viwili. Ya kwanza inakuja wajib na time nzuri sana, na wewe unakuwa haujijitayarisha. Subhanallah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anakupa iqab, anakuacha uwe hauna uwezo, unahisi yani uvivu, hii iqab. Kwa hiyo jihadhari isiingie Ramadhani na wewe unahisi uvivu. Lazima ujitayarishe kabla, kwa sasa, kwa huu mwezi, kabla ijaingia Ramadhani. Anas radhiallahu anhu, Sayyidina Anas anasema alikuwa Waislamu ikiingia Shaaban ala tul wanaanza kusoma Qurani na wanatoa zaka ya mali yao kwa sababu wamsaidie yule maskini kwa kufunga Ramadhani, na walikuwa hawachi kheri yoyote, innahum kanu yusari'una fil khairat. Anasema Saadi rahmatullahi alayhi, hawachi fadhila yoyote wanaweza kuifanya ila waniifanya. Ya Rabbi atujalie tuwe kama wao ya Allah. Subhanallah. Pia unaambiwa iwe Ramadhani uweke kama uanze kubadilika. Unaona kama story mwanzoni nilikwambieni, ujibadilishe nafsi yako kwa vizuri, uweke utizame kitu gani sio kizuri. Kama una ghadhab uwe mpole, kama una haraka unakuwa mtaratibu, kama unayo sifa mbaya kusema watu au nini, ujaribu kushika ulimi wako. Yote unaanzia kuanzia sasa, unaweka nia. Hamna kitu nia na ilmu na amal. Nia inawacha amal ndogo inakuwa kubwa kwa nia. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kwa nia yetu. Kwa hiyo tujalie nia yetu iwe kubwa sana, ino Ramadhani hii tutafanya mambo mengi mazuri na tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama mwenyewe anavyopenda. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema in ya'lamu Allahu ma fi qulubikum khairan yu'tikum khairan. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anajua ndani ya moyo wako khairi, atakupa khairi. Kaulizwa Suleiman ad-Darani rahmatullahi alayhi, vipi mtu anakuwa karibu sana kwa Allah azza wa jalla? Akalia akasema, mimi anaulizwa kitu kama hiki, hamna kitu unakuwa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ila akitizama katika moyo wako anaona hautaki katika dunia wala akhera ila yeye subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, hizi moyo kama masufuria unavyoyajaza na unavyosafisha inakuwa moyo wako. Ndo isafishe, ijaze ilmu na fahamu na basira na hikma. Ukimwona mtu Allah subhanahu wa ta'ala kampa hikma, kampa ilmu, kampa mambo mingi, ujue kwa sababu ya moyo wake, moyo wake uko msafi na yeye ana ukweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, pia Ramadhan sasa hii mwezi wa Shaaban kaano Ramadhani ndogo. Wewe unajifanyia practice sasa kwa sababu uipokee Ramadhani ile kubwa itaingia. Fa ya Rabbi atujalie tuwe tunatizama time zetu vizuri na tunajaribu kufanya kheri tunavyoweza. Na hamna kitu kikubwa kukifanya sasa kama yule mtu unagombana naye, msameheane, isiingie mwezi na wewe unagombana na mtu yoyote kwa sababu usifeli.
Na subhanallah, amna vitu vitakusaidia kama alilm na alamal. Usikie muhadhara, ufanye amal, na kila ukisikia kitu kizuri unajifanya, kwa sababu hii inaongeza katika moyo wako na inakujalia uanze kungoja mwezi wa kheri. Na ukiwa moyo wako hivi uko unangoja na unatamani na unayo shauq ndani ya moyo wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia unainusa Ramadhani kuanzia sasa, kama vile Sayyidina Yaqub alivyonusa nguo ya Yusuf kabla hajamuona Yusuf alayhi salam. Sasa hivi unaanza kujitayarisha, unatayarisha nyumba, unatayarisha mambo mengi sana unaifanya kabla ya Ramadhan, kwa sababu ujalie Ramadhani fakat lilibada. Hii Shaaban ndo ndogo kwa Ramadhani, na inaitwa Shaaban musaghar, yani Shaaban ndogo kama vile Ramadhani ndogo. Na sasa haijabaki kitu kwa Ramadhani ila uweke nia safi na ufikirie vipi utajitayarisha kwa sababu huu mwezi. Na subhanallah, hautapata faida ila kama unajitayarisha. Yule mtu anajitayarisha, yeye ndo atastafid. Subhanallah. Fa Allahumma ballighna Ramadan balagha tawfiq wa rushd wa khair, na tujalie katika watu wale kuanzia sasa wanafikiria na wako wanajitayarisha kwa mwezi wa Ramadhani. Na ya Rabbi atujalie balighna Ramadan ghair faqidin wa mafqudin, wa'inna ala siyam wal qiyam wa tilawati al-Quran, waj'alna min utaqaihi min an-niran. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala ya rabbal alamin. Na Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم الأعمال الصالحة في هذا الشهر الفضيل، وأن يبلغنا وإياكم شهر رمضان ونحن في أمن وأمان وسلامة وإسلام يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها إلى أعلى الدرجات، وتحل بها العقد، وتنفرج بها الكرب، وتقضى بها الحوائج، وننال بها الرغائب وحسن الخواتيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.